Mheshimiwa Dr. Faustine Engelbert Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, sasa aulize swali lake.
Je, serikali ina mpango gani wa kupitia mlundikano wa leseni, kwani kuna aina nyingi za leseni, kwa mfano leseni ya chombo, leseni ya mvuvi, leseni ya aina ya samaki, leseni ya eneo la uvuvi na kadhalika, ambazo zote hizi zimekuwa zikididimiza?
Mheshimiwa Ndugulile, naamini hutakuwa na maswali ya nyongeza. Huyu ni waziri mpya. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikiri kwamba ni kweli sekta ya uvuvi ina wananchi wengi wanaojihusisha na uvuvi moja kwa moja na wengine wanaojihusisha na shughuli mbalimbali za sekta hii ya uvuvi. Sekta ya uvuvi husimamiwa na sheria ya uvuvi namba 22 na kanuni ya uvuvi za mwaka 2009. Kwa mujibu wa sheria hii, kuna leseni ya chombo, leseni ya uvuvi na leseni ya aina ya samaki. Pia mamlaka ya kusimamia usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA nao hutoa cheti cha usalama wa chombo. Aidha, jeshi la zimamoto na uokoaji linataka kila chombo cha uvuvi kiwe na chombo cha kuzimia moto, yani fire extinguisher. Lakini pia mamlaka za mtaa, serikali za mitaa nazo zimetunga sheria ndogo ndogo kuhusiana na masuala ya uvuvi kama njia mojawapo ya kuongeza mapato katika maeneo yao. Hata hivyo, kwa sasa serikali inapitia upya leseni na tozo zenye kero kwa wananchi ili kuona uwezekano wa kuzipunguza au kuzifuta ili kuwanufaisha wavuvi. B. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, serikali imekuwa ikitoa elimu mara kwa mara kwa wavuvi juu ya athari zitokanazo na uvuvi haramu, hususan kwa kutumia mabomu, sumu na zana zisizoruhusiwa kisheria. Aidha, serikali imefuta kodi ya ongezeko la thamani VAT kwenye injini za kupachika outboard engines, nyuzi za kushonea nyavu twines, nyavu za uvuvi na vifungashio ili kupunguza gharama za zana na vyombo vya uvuvi. Serikali inaendelea kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza katika ujenzi wa viwanda vya nyavu na zana za uvuvi, ambapo hadi sasa viwanda viwili vya kutengeneza nyavu vya Imara Fishnet Dar es Salaam na Fanaka Fishnet Mwanza na viwanda vinne vya kutengeneza boti za kisasa vya Yacht Club, Sam and Anzai Company Limited, Seahorse Company Limited vya Dar es Salaam na Pasiasi Songoro Marini Mwanza vimekwisha jengwa. Vile vile serikali imeanzisha utaratibu wa kuwawezesha wavuvi wadogo wadogo ambapo jumla ya shilingi milioni 400 zilitolewa kama ruzuku ya zana za uvuvi na serikali ilichangia asilimia 40 na mvuvi alichangia asilimia 60 na kupitia utaratibu huu injini za boti 73,000 zilinunuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuhamasisha sekta binafsi kuanzisha viwanda vya kusindika samaki na mazao ya uvuvi ili kuyaongezea thamani mazao hayo. Jumla ya maghala 84 ya kuhifadhi mazao ya uvuvi na viwanda 48 vya kuchakata mazao ya uvuvi vimejengwa. Viwanda hivyo vipo katika maeneo yafuatayo: ukanda wa Pwani kuna viwanda 36, Ziwa Victoria kuna viwanda 11 na Ziwa Tanganyika kuna kiwanda kimoja. Pia serikali imeendelea kutoa elimu kuhusu njia bora za uchakataji na uhifadhi wa samaki na mazao yake kwa viwanda na maghala hayo ili kulinda soko la ndani na nje ya nchi.
Mheshimiwa Ndugulile, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri. Nataka kumuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali haijawekeza kikamilifu katika sekta ya uvuvi na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amekiri kwamba kodi zinazotozwa wavuvi ni nyingi sana na zisizokuwa na mpangilio, nataka na nitolee mfano wa Mafia ambapo wilaya hiyo imesema kwamba kila boti itakayokuwa inaingia pale inatozwa milioni 5 whether wamevua au hawajavua. Sasa je, serikali sasa itakuwa tayari katika bajeti ijayo kutuletea majibu ya kina pamoja katika tax financial act yao yenu Kuhakikisha kwamba kodi hizi zote zimeuishwa na zile kodi ambazo ni kero kufutwa? Swali la kwanza hilo. Swali la pili, katika ardhi ya Kigamboni tulikuwa na taasisi inaitwa Tafico, Tanzania Fishing Company, ina majengo na ilikuwa inafanya kazi ya uvuvi pale Kigamboni. Majengo yale yako pale mpaka sasa hivi hayafanyi kazi yoyote. Sasa je, serikali itakuwa tayari kubadilisha majengo ya taasisi ile kuwa kiwanda cha kuchakata samaki, kuongeza ajira na kuongeza thamani ya mazao ya bahari?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Faustine Ndugulile, mbunge wa Kigamboni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi kodi kama nilivyosema kwenye maswali yaliyotangulia na katika swali hili ziko nyingi, na kwa kweli Mheshimiwa Rais alikwisha toa maelekezo kwamba ni lazima zipitiwe upya na hizo ambazo zinastahili kuondolewa kwa sababu zina kero mbalimbali ziondolewe, sio kwenye mazao ya uvuvi peke yake, lakini kama nilivyosema awali hata kwenye mazao ya kilimo pia. Kwa hivyo zile ambazo zitaondolewa na zisiwe na madhara yoyote ya kibajeti, hizo baada ya ile kamati kukamilisha kazi yake zitaondolewa, na zile ambazo zitakuwa na madhara ya kibajeti hizo zitasubiri sasa utaratibu wa bajeti ya mwaka ujao wa fedha. Swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazo na mimi nalichukua. Nitakwenda kuzungumza na wenzangu katika wizara na serikali kuona pendekezo hili la Mheshimiwa Ndugulile linaweza kutekelezwa namna gani.
Mheshimiwa Ali Kessy.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana. Katika Ziwa Tanganyika tuna halmashauri 5. Sasa kila halmashauri inakata license kwa mvuvi anakata license. Lakini mvuvi anapotaka kuhama kwenda halmashauri nyingine, hata license yake haijaisha muda, lazima alipie license upya kwenye halmashauri anakwenda. Je, lini serikali itatoa kero kwa wavuvi?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Kessy, mbunge wa Nkasi kama ifuatavyo. Ni kweli kama nilivyosema hapo awali kwamba ziko tozo ambazo zimekuwa ni chanzo cha mapato cha halmashauri mbalimbali, na moja ya vyanzo hivi vya mapato kwa halmashauri zetu ni leseni. Lakini bahati mbaya sana kwa kanuni tulizonazo na sheria iliyopo ya uvuvi, leseni hizi za halmashauri zimekuwa za maeneo ya halmashauri husika, yani hazihamishiki, na ndio maana kumekuwa na huu usumbufu kwa wavuvi kwamba leseni inayotolewa na halmashauri ya Sikonge haiwezi kwenda kutumika katika halmashauri ya Urambo, na hili ndio limekuwa changamoto. Lakini nimpe tu faraja kwamba Mheshimiwa mbunge kwamba hili nalo liko katika mambo ambayo yanaangaliwa na hiyo Tume ya Taifa ya Makatibu Wakuu inayopitia upya hizi kodi ambazo zinakuwa na kero kwa wananchi.
Mheshimiwa Faharia, swali fupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Naomba niulize swali moja tu la nyongeza. Kwa kuwa uvuvi ni kazi inayozalisha ajira hapa nchini, je, serikali ina mpango gani wa kujenga chuo ambacho kitasaidia kusomesha wavuvi tukaweza kupata tija katika nchi yetu?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Faharia Shomari, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli uvuvi ni taaluma, ni shughuli ambayo inahitaji ujuzi fulani, kama hivyo hivyo ilivyo kilimo na shughuli zingine zote za uzalishaji. Ili kupeleka maarifa kwa wananchi, kwanza serikali inavyo vyuo kadhaa vya uvuvi. Hivi vyuo vinatumika kufundisha wataalamu Ambao wao sasa kama maafisa ugani wanapelekwa katika vijiji na halmashauri zetu ili maarifa hayo walionayo wayafikishe kwa wavuvi mbalimbali wanaofanya shughuli hizo. Itakuwa vigumu sana wavuvi wote nchini kuwapeleka kwenye vyuo, lakini maafisa wetu wa ugani, maafisa uvuvi katika halmashauri zetu mbalimbali ndio wao wanaopaswa kufikisha maarifa ya uvuvi kwa wavuvi ili tu waweze kuvua kwa tija.
Mheshimiwa Kakunda.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, uvuvi katika bahari na katika maziwa makubwa unafanyika usiku na mchana, lakini uvuvi katika mto Koga kule Sikonge unafanyika mchana tu, usiku serikali inakataza. Sasa naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ni kwa nini Sikonge tu ndo uvuvi usiku unakatazwa wakati usiku ndo kuna samaki wengi? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.